Dar es Salaam. Licha ya kuwepo matamko mbalimbali kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakitashiriki uchaguzi zijazo ikiwa hayatafanyika mabadiliko ya katiba, shughuli zinazoendelea nchini chini zinaonyesha hali tofauti. Hata katibu mkuu wa Chadema John Mnyika ameweka wazi kuwa maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 yanaendelea na amebainisha baadhi ya mambo yanayofanyika. Mnyika amekwenda mbali akitoa wito kwa wanachama wa chama hicho wanaotaka kugombea kutangaza nia zao. Mnyika alibainisha hayo jana kwenye mahojiano maalum na Nkosha TV kuhusu masuala mbalimbali ya kisiasa ndani na nje ya chama chake yaliyofanyika katika ofisi za kampuni ya Communication Limited Tabata jijini Dar es Salaam baada ya kutoridhishwa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Chadema iliweka msimamo wa kutoshiriki uchaguzi wowote hadi pale tume huru ya uchaguzi na katiba mpya vitakapokuwa vimepatikana. Mei 25, 2021, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe wakati akizungumza na viongozi wa kamati utendaji ya mikoa ya Manyara, Kilimanjaro, Tanga na Arusha alisema chama hicho hakitashiriki uchaguzi wowote kama hakutakuwa na tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Oktoba mwaka jana, katibu wa Chadema kanda ya Victoria Zakaria Obadi alinukuliwa akisisitiza kuwa hatashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Msimamo huo pia umekuwa ukielezwa mara kwa mara na Mnyika na naibu katibu mkuu bara Kigali Benson. Hata hivyo, jana Mnyika alisema chama hicho kilishaanza maandalizi ya uchaguzi huo kuanzia mwaka 2021 na alisema wakati wanadai marekebisho ya katiba vile vile wanajiandaa na uchaguzi na ndiyo maana wamefanya hizo operation plus 255 katiba mpya. Mnyika alisisitiza kuwa wataendelea na maandalizi ya uchaguzi na wakati mwafaka kamati kuu itatathmini kama maboresho yaliyofanyika yanakidhi haja, kisha watatoa mwelekeo kwa taifa. Kwa sasa nitoe wito kwa taifa, kama kuna mtu ana dhamira ya kugombea kijiji, kitongoji au mtaa, aende kwenye tawi lake au kata yake atoe hiyo nia ili ashiriki ujenzi wa chama, ashiriki kwenye mapambano yaliyopo mbele yetu. Mwenyewe nia ya kugombea udiwani, ubunge, urais akijitokeza kwenye chama kwa mujibu wa mwongozo wa chama, wagombea kwa wagombea. Na kwa hiyo ninachosisitiza hapa ni kwamba muda kwetu katiba mpya hakutufanyi tubweteke kusubiri katiba mpya, alisema Bwana Mnyika tukimnukuu. Na kuhusu yeye binafsi kugombea ubunge, Mnyika alisema bado hajafanya uamuzi katika hilo, kwani anasubiri taratibu za ndani ya chama zipite ndipo ajue hatima yake kama ataendelea kuwa katibu mkuu wa Chadema au la. Ninachokiona mimi nikipita jimboni Kibamba huko, nikipita Ubungo mpaka nilishakuwa mbunge, wananchi wanasema rudi ugombee. Sasa nasikiliza vile vile sauti ya watu, naamini sauti za watu, sauti ya Mungu, alisema Bwana Mnyika. Na katika ziara za viongozi, katika kusisitiza hilo, Mnyika alisema baadhi ya viongozi wa Chadema kama vile Kigaila na John Mrema, mkurugenzi wa itikadi, mahusiano na mambo ya nje, hawaonekani kuwa wanazungumza mikoani kuwatembelea wanachama. Alisema pia Chadema ina watu ambao wamejitokeza maisha yao kuitetea chama, akitolea mfano viongozi hao waliokubali kuacha familia zao kwa muda mrefu kwenda kujenga chama hadi ngazi ya chini. Na mkitaka kujua kama tumefanya kazi kubwa huko Victoria, angalia jinsi CCM wanavyohangaika kurudi kanda ya Ziwa, Mwanza, Geita na kwingineko. Wanajaribu kupeleka nguvu kuzima moto, lakini moto ule hauzimiki kwa sababu unawaka chini kwa chini, alisema. Pia alisema wamefanikiwa kukiweka chama kwenye roho za watu kama chama mbadala, kama chama kilicho tayari kuleta mabadiliko kwenye maisha ya watu na kitachorudisha matumaini yao yaliyopotea. Na katika maridhiano na CCM, Katika hatua nyingine, Mnyika alisema mazungumzo kati ya CCM na Chadema yamekwama kwa sababu chama tawala kimekataa hoja mbili muhimu za Chadema ambazo ni kupeleka bungeni muswada wa sheria wa maendeleo mchakato wa katiba mpya na muswada wa mabadiliko ya katiba ili kuwezesha matokeo ya kura za urais kuhojiwa mahakamani. Baada ya kukwama hapo, Mnyika alisema walimwambia wenzao wa CCM kwamba wakifanya hili na hili wakati wako tayari mazungumzo hayo yaendelee wakati wowote. Na hata hivyo alisema tangu wakati huu CCM haijawafuata tena. Toka wakati huo wao hawajatutafuta tena kutoa mrejesho kama tunaendelea na mazungumzo au hatuendelei na mazungumzo, alisema. Pia alisema CCM wakitaka kurudi waendelee na mazungumzo, Chadema milango yao iko wazi, lakini lazima watekeleze yale ambayo Chadema inadhani ni muhimu kwa ajili ya mustakabali mwema wa demokrasia hapa nchini. Akizungumza kuhusu miswada iliyopelekwa bungeni kubadili sheria za uchaguzi na tume ya uchaguzi, Mnyika alisema haitoi suluhisho kwa changamoto za kiuchaguzi. Kwa mfano, alisema muswada wa sheria ya tume ya uchaguzi bado unapendekeza wakurugenzi waendelee kusimamia uchaguzi wa rais, bado ana nguvu ya kuteua mwenyekiti wa tume hiyo. Na kutokana na hilo, Mnyika alitoa wito wa umma ujadili hili jambo na serikali ipate shinikizo la umma kuhusu miswada ya sheria za uchaguzi kwa njia mbalimbali ili kabla na kamati ya bunge haizijaanza na serikali isikie sauti za wananchi. Na ujumbe kwa rais, alipoulizwa iwapo akipata nafasi ya kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan atamwambia nini, Mnyika alisema isimamie falsafa yake ya 4R kikamilifu kwa kuwa watendaji wake hawafanyi kama vile malengo yake yalivyo kwenye falsafa hiyo. Kwa saa zile za 4R L reform, yani mabadiliko, imewavuruga, wamepeleka miswada mibovu iondoe na atoe mwelekeo sahihi wa reform kwenye nchi. Suala la reconciliations, yani maridhiano, wamevuruga mazungumzo kati ya CCM na Chadema yamekwamisha, kwa hiyo ajenda yake imekwama, alisema. Na kama hakuna reforms na reconciliations, maana yake kutakuwa hakuna rebuilding, yani kujenga upya. Hivyo arudishe nchi katika mkondo sahihi wa zile 4R zilizokuwa anazisema yeye ndiye anaweza kulifanyia hilo, alisema Bwana Mnyika. Okay, naam, ni taarifa ambayo imetufikia hivi punde kutoka kile chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, ambako Chadema yaja kivingine katika chaguzi za mwaka 2025. Na hivyo licha ya kuwepo na matamko mbalimbali kuwa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema hakitashiriki uchaguzi zijazo ikiwa hayatafanyika mabadiliko ya katiba, shughuli zinazoendelea chini chini zinaonyesha hali ni tofauti.